وَقَضَىٰ رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. إِمَّا يَبْلُغَنَّ عِندَكَ الْكِبَرَ أَحَدُهُمَا أَوْ كِلَاهُمَا فَلَا تَقُل لَّهُمَا أُفٍّ وَلَا تَنْهَرْهُمَا وَقُل لَّهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا.
Na Mola wako mlezi ameamrisha kuwa msimwabudu yeyote ila yeye tu, na wazazi wawili muwatendee wema. Mmoja wao akifikia uzee naye yuko kwako au wote wawili, basi usimwambie hata ah, wala usiwakemee. Nasema nao kwa msemo wa heshima.
وَاخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ وَقُل رَّبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا.
Na wainamishie bawa la unyenyekevu kwa kuonea huruma, na useme, Mola wangu mlezi, warehemu kama walivyonilea utotoni.
رَبُّكُمْ أَعْلَمُ بِمَا فِي نُفُوسِكُمْ إِن تَكُونُوا صَالِحِينَ فَإِنَّهُ كَانَ لِلْأَوَّابِينَ غَفُورًا.
Mola wenu anajua kabisa yaliyo nyoyoni mwenu. Ikiwa nyinyi mtakuwa wema, basi hakika yeye ni mwenye kuwaghufiria wanaotubia kwake.
وَآتِ ذَا الْقُرْبَىٰ حَقَّهُ وَالْمِسْكِينَ وَابْنَ السَّبِيلِ وَلَا تُبَذِّرْ تَبْذِيرًا.
Na mpe aliye jamaa yako haki yake na maskini na msafiri, wala usitumie hovyo kwa fujo.
إِنَّ الْمُبَذِّرِينَ كَانُوا إِخْوَانَ الشَّيَاطِينِ وَكَانَ الشَّيْطَانُ لِرَبِّهِ كَفُورًا.
Hakika wabadhirifu ni ndugu wa mashaitani, na shaitani ni mwenye kumkufuru Mola wake mlezi.
وَإِمَّا تُعْرِضَنَّ عَنْهُمُ ابْتِغَاءَ رَحْمَةٍ مِّن رَّبِّكَ تَرْجُوهَا فَقُل لَّهُمْ قَوْلًا مَّيْسُورًا.
Na ikiwa unajikurupusha nao, nawe unatafuta rehma ya Mola wako mlezi unayoitaraji, basi sema nao maneno laini.
وَلَا تَجْعَلْ يَدَكَ مَغْلُولَةً إِلَىٰ عُنُقِكَ وَلَا تَبْسُطْهَا كُلَّ الْبَسْطِ فَتَقْعُدَ مَلُومًا مَّحْسُورًا.
Wala usiufanye mkono wako kama uliofungwa shingoni mwako, wala usiukunjue wote kabisa, utabaki ukilaumiwa muflisi.
إِنَّ رَبَّكَ يَبْسُطُ الرِّزْقَ لِمَن يَشَاءُ وَيَقْدِرُ إِنَّهُ كَانَ بِعِبَادِهِ خَبِيرًا بَصِيرًا.
Hakika Mola wako mlezi humkunjulia riziki amtakaye na humpimia amtakaye. Hakika yeye kwa waja wake ni mwenye kuwajua na kuwaona.
الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
Na Mola wako mlezi amehukumu kuwa msimwabudu yeyote isipokuwa yeye, na pia mwafanyie wema kwa ukamilifu wazazi wenu wawili.
Na hao au mmoja wao wakifikiria kwako hali ya unyonge na mwisho wa umri wao, basi lisikutoke tamko la kuchoka nao au kuudhika kwa yanayokupata kutokana nao, wala usiwahamakie. Na nena nao maneno mazuri, laini, yenye kuonyesha ihsani na kuheshimu. Na wafanyie upole, na wanyenyekee kwa kuonea huruma, na waombe, ewe Mola mlezi, warehemu wote wawili kama walivyonifanyia huruma waliponilea utotoni. Enyi watu, Mola wenu mlezi anajua kuliko nyinyi yaliyomo katika dhamiri zenu, na atakuhisabuni kwayo kwa thawabu na ikabu. Na mkiwa mnakusudia wema na mkautenda, tena mkatokea baadhi yenu mkateleza, na kisha mkarejea kwa Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu atakusameheni, kwani yeye ni mwenye kusamehe daima kwa wale wanaorejea kwake. Na wape jamaa zako haki yao kwa kuwafanyia wema na kuwaunga, na kadhalika maskini mwenye haja, na msafiri aliyekatikana na mali yake, wape hao haki yao katika zaka na sadaka, wala usiyavuruge mali yako kwa utumiaji ovyo usio na maslaha. Kwani wabadhirifu, yani watumiaji ovyo, wenzao ni mashetani, wanapokea minongono yao, wanapowachochea, wafanye ufisadi na watumie kwa uharibifu. Na ni mtindo shetani daima kukufuru neema ya Mola wake mlezi, na sahibu yake ni hali kadhalika. Ukilazimika kujikurupusha na hao waliotajwa wenye haja kwa sababu ya shida ulionayo, na ukawa hukuwapa kwa kutokuwa nacho cha kuwapa sasa, na ila hali unataraji Mwenyezi Mungu atakufungulia baadaye, basi nena nao kwa maneno mema ya kuwapa imani nawe. Wala usizuilie mkono wako kutoa katika mambo ya kheri, ukaufanya kama uliofungwa pingu za chuma shingoni mwako, ukawa huwezi kukunjua. Wala usiukunjue wote kabisa kwa kutumia ovyo. Utakuja tukanika kwa ubakhili na majuto, au utabaki huna kitu umefilisika kwa sababu ya ubadhirifu na israfu. Hakika Mola wako mlezi humkunjulia riziki amtakaye katika waja wake na humdhikisha katika wao amtakaye. Kwani yeye anawajua vyema tabia zao na anaziona hali zao. Basi yeye humpa kila mmoja wao pindi akishika njia zake kwa inavyowafikiana na hikma yake Mwenyezi Mungu.